Lakini pia hapa Bunazi kuna gulio liko pale, tunaibiwa sana, tunaibiwa mno. Wewe niambie, siku ya mnada pale tunapata mapato halmashauri shilingi 30,000. Ndio hilo Bunazi, mnada ule kila siku ya soko unapata shilingi 30,000. Waheshimiwa madiwani, mnapewa hizi taarifa kweli hizi? Shilingi 30,000 ndio mapato ya siku. Nataka niwaambie, tulifanya sensa ya kukusanya fedha, tuliwahi kukusanya shilingi 30 tarehe 10 mwezi wa 10, alafu siku ya pili tukakusanya shilingi, zikapanda kidogo mpaka 100,000, zikaenda zikashuka tukapata 30,000 tena. Huu ni wizi wa mchana kweupe, hauvumiliki. Na naomba wafuatiliwe hawa wafuatao wakusanya ushuru 6 ambao wanadaiwa fedha za mwezi Julai na Agosti, wazirudishe. Hawa 6 ni Crispin Mbunga, Adrefnus Kalisa, Nashrati Bunyugilo, Luciana Irunde, Isaac Sadik, Willington Mtabirwa. Warudishe pesa yetu ya Julai na Agosti. Na wakisharudisha, mkuu wa mkoa nikuachie, hatua kali zichukuliwe, iwe ndio fundisho kwa wengine. Misenyi tunataka fedha. Haya mambo lazima tuzingatie, na rais wetu lazima tumpe faraja kwa kusimamia kazi ambazo Chama cha Mapinduzi kimeahidi kwa Tanzania, na maelekezo thabiti yaliyotolewa na rais wetu lazima tuyasimamie, tuhakikishe kwamba Tanzania wananufaika na nchi yao. Kwa watumishi wenzangu wa umma mlioko hapa, fanyeni kazi, tumikieni wananchi. Na kwa kweli watumishi wenzangu wa halmashauri, rais wetu ameshasema tusivumilie wezi walio kwenye halmashauri, kwa sababu fedha nyingi inaletwa huko isiyekuwa inapotea, lakini na mapato yanayokusanywa yasipotee. Nikupongeze sana mkuu wa wilaya pamoja na kamati yako ya ulinzi na usalama, ulipoanza kutembelea maeneo yote yanayokusanya kodi hapa, lakini pia na Mtukura pale kituo cha boda, na ukafanya majaribio wewe mwenyewe na kamati yako kukaa pale kukusanya kutoka pato la shilingi 30,000 ukakusanya mpaka milioni 250,000 kwa siku. Na kwa hiyo kwa Bunazi kiwango cha chini kukusanya ni milioni, sio chini ya milioni 2. Lakini tulikuwa tunapata 30 30 30 30 30 30. Mkuu wa mkoa, hatua ulizochukua ni sahihi. Hawa watu wachukuliwa hatua kali kabisa, washatuibia sana, tumechoka, na tukiwaacha hawa watatufikisha huko tumechoka. Na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anapohutubia taifa mara kadhaa, hata pia alipokuwa ziara ya kusini, amerudia na kurudia na kurudia na kuwataka watumishi wa umma kuwa waaminifu, waadilifu na wenye weledi wa hali ya juu pale ambako unapewa mali ya umma kuitunza au kuitumia. Na kwenye halmashauri ya Misenyi tumewaleta watumishi wa idara mbalimbali, je, ni wataalamu, wengine mmeapa kutumikia Watanzania eneo hili, na ndio kwa sababu mko hapa Misenyi. Na tumetaka mfanye shughuli za maendeleo, tumetaka mshirikiane na baraza la madiwani kuleta maendeleo. Kwanza mpange mpango wa maendeleo, alafu mfikishe maendeleo kwa wananchi. Tunahitaji haya kila mmoja kwa maslahi ya Watanzania. Na sisi kama watumishi, sisi ni watumishi tu, sisi ni wahudumu tu, tunao jukumu la kulinda maslahi ya Watanzania.